Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Timu Zari walionekana kumponda sana Tanasha kipindi ambacho wameachana na Simba, na waliweza kuweka maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii sasa huko Instagram, na hii inaashiria the way ambavyo wamekuwa wakiponda kile ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch. Sasa Tanasha Donna Oketch ni mmoja ya wanamuziki, lakini pia moja ya celebrities ambao waliwahi kutoka na Simba kimahusiano, lakini pia tunaona the way ambavyo wameonekana kupambana kuhakikisha kabisa kwamba wanafikia malengo yao, lakini pia ndoto zao za kuwa wasanii wakubwa, kwa sababu tunajua ndo muziki anaanza Tanasha Donna Oketch, lakini pia kuna haters ambao wameonekana kumfuatilia, lakini pia kumponda. Sasa aliweza kuweka clip ya video akasema kwamba negative people hawawezi kukupa kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo always yani kaa na watu ambao ni positivity, yani watu ambao wanaweza kukusaidia au kuweza kukufanya uwe na mafanikio ya hapa na pale. Sasa basi aliweza kuposti clip ya jamaa mmoja ambapo tunaona ni billionaire haso kule ukurasa wake wa Instagram. Akaweza kuposti hicho kipande ambacho kionyesha kabisa kwamba kuna watu ambao ni wabaya, negative people ambao wamekuwa wakiponda watu wengine na hawawezi kukupa matokeo chanya. Kwa hiyo ni kama alikuwa ametoa ujumbe kwa mambo ambayo watu wamekuwa wakimzungumzia vibaya, kwa sababu katika dunia hii ukiona hauzungumziwi kwa lolote, basi jua kuna tatizo sehemu. Yani watu wakuzungumzie kwa lolote au kwa chochote kile, hii inaashiria kabisa kwamba hauna jipya, yani hauna jipya kabisa, kwa sababu wanakuchukulia poa. Lakini Tanasha Donna Oketch ameligundua na analifahamu, na ndio maana akaamua kuweza kuposti kitu hicho kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiwaponda hawa wabaya wake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna watu ambao hawapendi kuona akiwa na Simba, lakini pia wamekuwa wakimponda kweli kweli, kwa sababu ndio kazi yao ambayo inaonekana wanaifanya kuhakikisha kabisa kwamba wanamshusha na pia kuweza kuonyesha kabisa kwamba wanampa sifa mbaya ambazo hazimfai, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anaonekana ni bure kabisa mbele ya macho ya Simba. Lakini wanasahau kwamba kiunganishi ambacho kinamfanya Tanasha pamoja na Diamond ni kwamba inasemekana kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch wanapendana kwa sababu the way ambavyo wanapendana ni kuhusiana na Naseeb Junior, kwa sababu Simba kama Simba aliamua kumpa mtoto huyu Naseeb Junior kwa sababu anavyofanana naye, au sio? Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba kumpa heshima Tanasha kwamba amekuwa mwaminifu, kwa sababu moja ya skendo ambazo zinamfanya Zari asionekane ni yani anaonekana ni muuni, lakini inamaanisha kabisa Zari kabisa kwamba alicheza faulo ni yule mtoto Nilan. The way anavyoonekana ni kwamba hafanani, yani haendani kabisa na Simba, yani kama ngoma inakuja au inakataa, lakini ndio hivyo, yote ya yote inasabika kama ni mwanae. Lakini pia tunaona ni kwa Hamisa Mobetto pia tunaona kwamba yule mtoto nani Dylan, tunaona the way ambavyo anafanana kama kuna celebrity mmoja kule nchini Kenya, singependa kumtaja, lakini hayo yote yanawafanya timu Zari kuona kabisa kwamba hawa wawili walioongezeka kati ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch wameonekana kuwaponda, kwa sababu inasemekana kabisa kwamba ni watu ambao wanatafuta kiki, wanatafuta attention, wanatumia njia kama anazotumia Zari kurudi kwa Simba. Wameonekana kuzungumza vitu ambavyo ni negative na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye Tanasha Donna Oketch ameweza kuwaponda na kusema kwamba sio watu wazuri, kwa sababu huwezi kuconcentrate kwa watu ambao hawakupi changamoto za huko mbele, au sio? Kwa hiyo yeye mwenyewe akaamua aweze kuachana kupitia kipati cha video, ambapo tunaona pia waga anafuatiliaga vitu vya bilionea. Kwa hiyo katika bilionea hustle, yoyote ambaye ana hustle kuweza kupata mafanikio, inabidi usifocus na maneno ya watu, inabidi ufocus na hustle zako wewe kama wewe.
Na kitu hicho kitakufanya uweze kufanikiwa. Na siku zote watu tunaona wamekuwa wakifanikiwa kwa sababu wanaziba, wanaweka pamba masikioni na pia wanaamua kuendelea kufanya vitu vingine. Na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameamua kuweka pamba masikioni kwa sababu anajua kabisa hata Simba naye pia aliwahi kupitia kipindi kigumu kama hichi. Hata Zari mwenyewe aliwahi kupitia kipindi kigumu ambacho alikuwa anasemwa vibaya sana mitandaoni. Japo sasa hivi watu wamekaa kimya, lakini ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamsema vibaya sana Zari, na ikaundwa timu Zari. Hiyo timu Zari kwa ajili ya kuweza kupambana na wale wote ambao wanamsema vibaya Zari. Na tunaona amekuwa akiwapa shout out sometimes, anaingia na kucomment. Hii inaashiria kabisa kwamba ni watu wa karibu kabisa na ni fan kweli kweli wa Zari the Boss Lady. Na hawa sasa hawawezi hata siku moja kuweza kuzungumza mazuri ya Tanasha. Always wamekuwa ni chawa ambao wamekuwa wakihakikisha kabisa kwamba wanaharibu image ya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo akaamua kuwashtukia na kuweza kuachana na kusema kwamba nyie ni watu ambao si watu wazuri na negative people, so siwezi kudeal na nyie kabisa. Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna Oketch hawezi kuwajibu, na pia ameonekana kuwa matured kidogo, na pia ameonekana the way ambavyo lifestyle anayoishi huwa hapendi sana kuweka vitu vya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wamekuwa wakikosoa sana zile hasa zote au zile jitihada zote ambazo anafanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunajua kabisa kwamba yeye na Simba wameachana, lakini kitu ambacho kinaunganisha na kuwaweka pamoja ni mtoto ambaye ni Naseeb Junior. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba wenyewe wanaona kabisa kwamba pengine Diamond anaweza kumuita Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo wanahaha usiku na mchana kuhakikisha kabisa kwamba Simba hawezi kufurukuta na kuelekea kwa Tanasha, kwa sababu wanatamani kuona Tanasha Donna Oketch akimtafuta mtu mwingine na Zari akaweza kuwa na njia nyeupe kwa Simba, kwa sababu tunaona Tanasha tangu achane na Simba hajaingia katika mahusiano mengine, ameamua kutulia na kufanya mambo yake pasipo kumshirikisha Simba. Hii inaashiria kabisa kwamba hataki kuingia katika matatizo ambayo yatakuja kumpeleka kule alipokuwa huko awali, ambapo alikuwa katika maisha magumu sana, lakini sasa hivi tunaona amepata jina na anafanya kazi zake vizuri za kimuziki, lakini pia tunaona anazidi kufahamika kila siku, na endapo atatoa album basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Tunaona Simba, Diamond, tunaona Alikiba, tunaona Harmonize, wote wanataka kutoa album, lakini yeye pia anataka kutoa album. Sasa endapo akitoa album mapema, pengine album yake inaweza ikashuka. Kwa hiyo inaonekana kuna timing ambayo management imeamua kukaa chini kuhakikisha kabisa kwamba wanatoa album kwa wakati ambao unastahili. Kama ni mwisho wa mwaka basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu itamfanya aweze kupenetrate kimataifa. So ndosha mwanako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.